Anapoanza kuyajibu maswali ya matumizi ya lugha.
Matumizi ya lugha ni masuala ya sarufi.
Naam.
Ni masuala ya sarufi.
Aha.
Na haya masuala huwa yanajipanga. Kuna vitu ambavyo huwa havikosi. Mwanafunzi kwanza kabisa elewa sauti. Tukianza kidato cha kwanza tunaanza na masuala ya sauti.
Naam.
Sauti, aina za sauti, konsonanti na kadhalika.
Naam. Aha.
Kwenye kiwambo chako kuna maagizo ambayo yapo katika karatasi hii.
Ndio. Naam.
Muda ni masaa mawili unusu.
Aha. Ndio.
Kisha kama kawaida utaandika jina, nambari ya mtahiniwa, sahihi yako, kisha tarehe. Kisha tunaanza na jibu maswali yote. Hapa hakuna kuchagua swali.
Yote naam.
Majibu yote vile tunasisitiza yaandikwe katika lugha ya Kiswahili.
Swahili.
Kisha karatasi hii na kurasa utapewa kurasa kutegemea na uzito ambao upo pale.
Ndio.
Watahiniwa vile vile lazima uhakikishe kwamba kurasa zote zipo na karatasi hii ipo sawa sawa. Na maswali yote yanapatikana pale ndani.
Yes.
Labda mwelekezi wangu, unaona pale kuna upeo. Sehemu ya ufahamu ni alama 15.
Ndio.
Ufupisho alama 15. Matumizi ya lugha alama 40, kisha isimu jamii alama 10.
10. Naam.
Yote ni 80.
Ndio.
Kwa hivyo karatasi ya pili ndio hiyo hapo, na jinsi unavyoona kuna upeo ambao umepewa katika kila swali. Kwa hivyo kuna maswali manne na sehemu ambayo ina sarufi ni sehemu ya tatu.
Naam.
Alafu mwisho kabisa kuna vile vile isimu jamii ambayo vile vile kidogo yashabihiana na sarufi.
Aha. Aha.
Labda mwelekezi atutafutie mfano wa karatasi ambayo inashughulikia sehemu ya matumizi ya lugha.
Aha.
Kuanzia kwa swali la kwanza ndipo mwanafunzi aelewe, je, tukiangalia swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hadi swali la mwisho tunaangalia nini?
Ndio. Ndio.
Naam, nadhani ipo pale.
Aha. Naam.
Nitatumia karatasi hii ndiposa nieleze masuala mengi kwa sababu ya muda.
Naam. Kweli. Ndio.
Swali la kwanza linaanza na sehemu ya sauti. Mara nyingi kuna masuala ya shada na kimbo, itategemea. Kwa hivyo ukiangalia kama swali la kwanza pale unaambiwa dondoa sauti mwambatano zilizo kwenye maneno haya na utambue mahali kila mmoja hutamkwa. Kwa hivyo hilo swali ni swali la kawaida, lakini wamejaribu wakatumia mbinu fulani. Mwanafunzi anafaa atafute sauti kutoka kwenye neno. Mara nyingi wamezoea wanapewa sauti, kisha unaweza swali kutokana na kulingana na sauti.
Naam. Sauti
Kwa mfano ukiangalia katika ngao, kwa mfano ngao kuna sauti nga, kuna nga, kuna sauti na, kuna ga, kuna a na kuna o.
Naam. Aha. Aha. Oh, aha.
Kisha kuna avya, kuna a, kuna vya bila a ya mwisho ile. Kwa hivyo ukiangalia ngao na unataka kuzungumzia sauti, sauti ngapi zipo pale?
Aha. Ndio.
Kuna na, kuna ga, kuna a na kuna o.
Aha. Ga. Aha. Aha.
Kwa hivyo ni sauti ngapi?
Oh.
1, 2, 3, 4. Kisha ya pili kuna sauti tatu.
Aha.
Kuna a, kuna sauti tatu, hata ni sauti nne vile vile. Kuna a, va, ya na vile vile kuna a.
Aha. Ah.
Kwa hivyo swali limesema dondoa sauti mwambatano zilizo kwenye maneno.
Aha. Aha.
Kwa hivyo swali ni sauti mwambatano. Sauti mwambatano ni sauti gani? Sauti mwambatano ni sauti ambayo huambatanishwa konsonanti moja, kuna konsonanti mbili au zaidi zikiwekwa pamoja huunda sauti mwambatano.
Pamoja nao. Aha.
Na si silabi mwambatano, sauti.
Aha. T.
Kwa hivyo sauti mwambatano pale itakuwa ni na na ga katika sehemu ya kwanza.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Sehemu ya pili ni va na ya, vy na ya kwanza ni ng.
Aha. Aha. Aha.
Lakini ukiambiwa silabi mwambatano, silabi ni pigo moja la tamko.
Naam.
Kwa hivyo katika pigo la tamko utakuwa na nga, hiyo ni nga.
Aha. Nga.
Hiyo sasa ni silabi, si sauti.
Aha. Aha.
Sauti huwa ni tu mtamko ni si tamko, si pigo moja la tamko, lakini ni neno au sehemu ya neno ambalo linaweza kutamkika. Hiyo ni sauti.
Ndio.
Lakini silabi ni pigo moja la tamko.
Aha.
Kwa hivyo katika ngao kwa mfano kuna silabi ngapi?
Aha.
Kuna silabi mbili.
Naam.
Kuna nga na kuna o.
Oh. Aha.
Kisha katika avya kuna a na vya.
Aha.
Kwa hivyo kisilabi avya kuna silabi ngapi?
Aha.
Mbili.
Mbili.
A, vya.
Aha.
Ngao kuna silabi vile vile mbili, nga na o.
Mbili. Na oh.
Lakini kisauti tukiangalia zile sauti kuna konsonanti katika ngao, kuna konsonanti ya pili, kisha kuna irabu na kuna irabu.
Aha. Aha. Naam. Aha. Naam. Aha.
Katika avya kuna irabu, konsonanti, konsonanti, kisha irabu. Na wanafunzi wasichanganyike vile vile kwamba katika hizi sauti kuna sauti ambazo huwa ni konsonanti mbili inaunda sauti moja.
Aha.
Kwa mfano nga, nga si nga, nga ni ile ung'ong'o. Kwa hivyo nga ni konsonanti moja kwa sababu ni sauti kijumla.
Aha. Aha. Moja. Aha. Aha. Aha.
Nya vile vile ny ile ni sauti ambayo imeundwa kwa konsonanti mbili ndio, lakini sauti moja.
Aha. Y. Aha. Moja.
Kwa hivyo mwanafunzi asichanganyike.
Ndio.
Kuna sauti ambazo huwa ni konsonanti moja ambayo imeambatanishwa kimoja kijumla.
Ndio.
Lakini kuna vile vile sauti ambazo zinachukua konsonanti mbili unaweka pamoja Kisha inaunda konsonanti konsonanti.
Aha.
Kwa hivyo sauti mwambatano tumesema ni sauti ambayo huundwa kwa kuambatanisha konsonanti mbili au zaidi.
Ndio. Mhm. Aha.
Naam.
Aha. Sasa katika mwanafunzi anajuaje? Sababu kuna wanafunzi wengi ambao wanasahau katika kutamka kwake tu anaweza akajua labda hapa nafaa kujua ni silabi ama mwambatano wa sauti. Katika kutamka kwake tu.
Akitamka atajua.
Ndio, naam.
Kwa sababu ukisema kwa mfano neno mama, utasema ma kisha ma.
Ma,
Kwa hivyo ni silabi ngapi? Silabi mbili.
Mbili, Mhm.
Kuna ma, ma. Silabi ni mbili, lakini sauti ni ngapi?
Naam.
Nne. Sababu kuna ile ma ya kwanza ni konsonanti, kuna a irabu, kuna ma konsonanti, kisha kuna a irabu.
Nne. Ndio.
Kwa hivyo kisauti sauti ni nne, lakini kisilabi kuna silabi ngapi?
Mm. Ndio.
Mbili. Kwa sababu silabi ni pigo moja la tamko.
Mbili. Aha.
Na vile vile mwanafunzi asisahau kwamba kuna silabi ambazo ni wazi.
Aha. Mhm.
Ukiuliza muundo wa silabi ni tofauti na aina za silabi.
Naam. Ndio.
Silabi ni tatu. Kuna silabi wazi, silabi funge na silabi mwambatano.
Ndio. Mhm.
Kisha kuna muundo wa silabi. Muundo wa silabi, silabi aidha itakuwa na konsonanti irabu, na ama konsonanti konsonanti irabu, au hata irabu irabu, au hata irabu moja.
Naam. Mhm. Irabu. Aha.
Ukisema kwa mfano oa, sauti ni ngapi?
Aha.
Silabi ni mbili.
Mbili.
Kuna o na kuna a, na unapata kwamba silabi hizi zote zimeundwa na nini?
O. Ah. Aha.
Irabu. Kwa hivyo ni irabu irabu.
Irabu, naam. Aha.
Kwa hivyo kuna lile tamko tu anapotamka, naam, atakuwa amejua.
Aha. Aha. Naam. Aha. Na mambo yapi mengine ambayo pia hujitokeza sana katika maswali ya matumizi ya lugha, Mwalimu Witkins? Ndio.
Kuna na tunarejelea tu karatasi ile ile ambayo tulikuwa tunazungumzia hapo awali, ndiposa tuelewe mtiririko.
Ndio. Naam. Ndio. Mhm.
Jua ukieleza bila mwanafunzi kuona wakati mwingine unakuwa mgumu sana.
Ndio.
Kuna swali kama andika kivumishi chenye silabi za muundo ufuatao. Kwa hivyo unajua amechukua vitu viwili akaweka pamoja.
Aha. Pamoja,
Kuna silabi ambayo unafaa kuandika, lakini uwe na muundo wa konsonanti pamoja na konsonanti pamoja na irabu pamoja na konsonanti pamoja na irabu. Kwa hivyo neno ambalo anaandika lazima liwe ni kivumishi, jambo la kwanza.
Irabu, naam. Kivumishi. Aha.
Isiwe neno lolote. Na kivumishi kiwe na konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu.
Mhm. Mhm.
Angalia kitu kama kwa mfano, utaangalia tu konsonanti.
Ndio.
Kama ukianza kutunga, nataka atunge pamoja na mimi ndio aelewe.
Aha.
Konsonanti zitachukua kama ma, ile m kwa mfano, kisha kuna konsonanti nyingine.
Aha. Naam, naam. Aha.
Kwa hivyo nafikiria m na nataka sifa kivumishi, naweza weka z, ile za.
Aha. Aha.
Kwa hivyo inakuwa m na kuna za pale, inakuwa mz, kisha kuna irabu unaweza weka u.
Naam. Mm. Ndio. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo kuna mzu, kisha konsonanti ra, irabu kuna ile i pale.
Nzu.
Kwa hivyo inakuwa ni neno mzuri kwa mfano, atakuwa amepata.
Aha. Aha. Tayari ana alama hiyo.
Ana alama tayari moja.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tu ana alama.
Aha.
Kisha tunga sentensi zifuatazo: sentensi ya arifu na sentensi ya rai.
Aha. Ara. Aha.
Sentensi ya rai huanza kwa tafadhali. Kwa hivyo unataka tu utunge sentensi yote ambayo ina neno tafadhali.
Aha. Aha.
Tafadhali ni azime maji, utakuwa umepata.
Aha.
Arifu ni taarifa.
Sio lazima iwe sentensi ambayo labda mwanafunzi anawaza sana kuiandika.
Asiwaze sana. Ajue tu kwamba, na hapo kuna kipindi nilizungumzia uamilifu wa sentensi ya Kiswahili.
Naam. Ndio.
Nikasema kwamba sentensi ya Kiswahili, uamilifu ni majukumu yanayotekelezwa na sentensi fulani ya Kiswahili. Kwa hivyo aidha sentensi itapeana taarifa, itauliza swali, itapeana rai au ombi, na vile vile itapeana mshangao au vile vile itaamrisha.
Ndio. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ukiamrisha unaweka alama ya hisi.
Aha.
Kwa hivyo kuambia sentensi ya amri kwa mfano, unataka kuambia tunga sentensi yenye dhana zifuatazo, amri.
Aha. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo unaweka tu pale alama hii hisi.
Ndio. Aha, ndio.
Kama ondokeni hapa, na unaweka alama hisi.
Aha. Aha.
Lakini taarifa, ondokeni hapa, uweke kituo pale.
Mhm.
Hiyo sasa ni taarifa tu.
Aha. Aha.
Na ukisema ondokeni hapa na uweke swali, utakuwa unauliza swali.
Mm. Swali, ehe.
Kwa hivyo kuna sentensi ya swali, kuna sentensi ya taarifa au kuarifu, kuna sentensi ya hisi, ile unapeana hisia, kwa mfano mshangao, na kadhalika.
Aha. Ndio. Mhm. Aha. Naam. Aha.
Naam.
Vizuri sana mwanafunzi, kazi kwako. Lakini hebu Irani nipatie swali la mwisho katika papo hapo tu ambapo hebu nisaidie swali.
Andika, unaona kwa mfano andika muundo mofimu katika maneno yafuatayo.
Naam.
Kuna muundo na kuna aliaye.
Ndo naam aliae.
Katika mofimu unapeana majukumu ya mofimu tofauti tofauti.
Ndio.
Muundo jambo la kwanza ni upate sehemu ambayo ibadiliki, mzizi.
Ndio. Mhm.
Katika neno muundo kwa mfano kuna unda, unapata kuna unda, kuna unda kwa mfano tu, alafu utaona kwamba kuna sehemu ambayo ibadiliki ni und.
Ndio. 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 Ehe.
Kuna unda ibadiliki. Kwa hivyo kuna mu, und kisha o.
Ehe.
Kwa hivyo kuna muundo.
Ehe.
Kwa hivyo katika mofimu unapeana tu mu inasimamia nini, alafu vile vile Und ni mzizi, o inasimamia nini?
Mhm. Mhm. Ndio, ndio. Aha. Aha. Aha.
Aliaye pale kuna a, li, kuna a na ye.
Mhm. Ehe.
A inasimamia nini? Nafsi. Na mwanafunzi ajue katika ngeli ya a wa hatusemi kwamba kiambishi cha ngeli ni kiambishi cha nafsi.
Da. Ndio. Aha.
Kwa hivyo a inasimamia nafsi, li mzizi, a kiishio, ye kirejeshi.
Naam. Aha. Mhm. Mhm. Naam.
Kisha labda apandishe tena kidogo tuone maswali mengine.
Aha.
Katika sehemu ya nadhani ukurasa ambao unafuata kuna baadhi ya maswali ambayo vile vile yapo pale ya matumizi ya lugha, na vile vile mwanafunzi ajue kwamba wakati anaangalia mofimu na viambishi kuna tofauti fulani.
Ndio. Ndio. Mhm. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Mofimu si sawa na viambishi, kuna utofauti kidogo.
Aha.
Kwa hivyo asichanganyike kati ya mofimu na viambishi.
Aha. Ndio.
Ukiambiwa ainisha viambishi, kuna viambishi awali na viambishi tamati.
Aha.
Weka nomino parachichi katika ngeli mwafaka. Swali rahisi tu.
Aha.
Kwa hivyo kuna swali la ngeli.
Mhm.
Aidha unaweza muundo wa ngeli au nomino fulani inapatikana katika ngeli gani.
Aha. Mhm. Aha.
Andika sentensi ifuatayo katika hali ya wingi. Kuna ndoo aliyovunja shambani mwake ilimkasirisha mtume. Wanafunzi wengine wanasahau sehemu ya mtume, kuna mtego pale.
Aha. Aha.
Mtume wingi ni mitume. Ukiacha mtume, kuna wenye wanabadilisha.
Mitume. Ehe.
Anasema ndoo walizovunja shambani mwao, kuna yaliwakasirisha mtume, wanawacha pale, hawabadilishi.
Ehe.
Kwa hivyo lazima uangalie upatanisho wote wa kisarufi.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Aina za nomino katika sentensi ifuatayo: biwi la takataka lilizua harufu iliyokaribisha.
Mhm. Ehe.
Kuna kitu hapo.
Ehe.
Unaona wanafunzi wengi wakiulizwa upendo ni nini, watasema upendo ni nomino dhahania, na ni uongo, kwa sababu biwi la takataka lilizua harufu iliyomkasirisha kunradhi upendo.
Naam. Aha. Naam. Ehe. Iliyomkasirisha upendo. Ndio.
Upendo ni mtu sasa, si ile nomino ya kawaida.
Sasa ni mtu sio hali ile.
Kwa hivyo inafaa ikuwe nomino ya kipekee.
Ehe, naam. Ehe.
Kwa hivyo mwanafunzi ambaye hayupo makini akaelewa swali vile vile atatuambia upendo ni nini?
Ehe. Mhm. Ehe.
Nomino dhahania. Kwa hivyo kuna mitego kama ile pale.
Naam. Ehe.
Kuna tunga sentensi ukitumia kiwakilishi cha au unganifu chenye dhana ya aina au sambli kwa mfano.
Ndio.
Kwa hivyo unaona umeweka vitu vingi sana.
Ndio. Ndio. Aha.
Wanachukua dhana tofauti tofauti wanaweka pamoja, kisha unafaa ufikirie.
Ndio. Aha. Ndio.
Kuna pale eleza tofauti kisarufi ya maneno yaliyopigiwa mstari.
Mhm.
Ni neno sawa tunaona duka la mwalimu limechomeka na duka la mwalimu limechomeka.
Ilichomeka. Ndio.
Kwa hivyo kuna la mwalimu na kuna la mwalimu. Moja pale ni kivumishi, nyingine ni kihusishi.
Aha. Na.
Kwa hivyo lazima uelewe.
Ehe.
Tunga sentensi kubainisha kiunganishi cha wakati. Kiunganishi cha wakati ni kama ipi?
Ehe.
Kuna mwalimu aliingia darasani, somo lilianza.
Na.
Unganisha kwa sentensi moja kwa kutumia neno pindi.
Aha.
Kwa hivyo inafaa sehemu atumie pindi na sentensi isipoteze maana. Mwalimu aliingia darasani, somo lilianza.
Maana.
Kwa hivyo unasema pindi tu, pindi mwalimu alipoingia darasani, somo lilianza, au somo lilianza pindi mwalimu alipo.
Ehe. Pindi mwalimu alipoingia darasani ilianza. Pindi alipoingia vizuri.
Kwa hivyo kuna ile po lazima ijitokeze tena pale.
Ehe.
Bainisha matumizi ya na. Kuna na ya kiunganishi na kuna na ya kihusishi.
Ehe. Mhm. Aha.
Na ni kiunganishi tu iwapo kuna nomino mbili, baba na mama, au iwapo inaunganisha sentensi ngapi?
Mbili. Aha. Mbili.
Mbili.
Aha.
Lakini na pale, bainisha matumizi ya na katika sentensi ifuatayo. Nasi tutafunza kunradhi na mwalimu yule mgeni, na mwalimu tutafunzwa na ya kihusishi.
Tutafunzwa na mwalimu yule mgeni. Ndio. Na. Aha. Aha. Aha.
Labda kwa sababu ya muda atupeleke katika isimu jamii.
Ndio. Basi katika isimu jamii pia hapo mwanafunzi utakuwa na alama zako 10 katika isimu jamii. Kwa hiyo ni alama muhimu sana kwako wewe mwanafunzi. Nadhani wakati mwingine wanatoa kama